Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM inayokutangazia kutoka barabara ya 12 ndani ya jiji la Tanga, Tanzania, katika mjengo wa Ibadhi Complex Center ghorofa ya pili. Hapa ndipo matangazo ya moja kwa moja yanapopatikana, msikilizaji wangu wa 94.5. Ni siku nyingine tena, ni Alhamisi tulivu kabisa ya tarehe ya 12 mwezi Septemba mwaka 2024. Tunakutana mchana huu katika kipindi cha Mseto. Kama ilivyokuwa kawaida, ni ndani ya juma moja. Kipindi hiki kinapatikana siku nne tofauti, Jumatatu hadi Alhamis. Tunakuwa na wageni tofauti tofauti wanakuja katika yale ambayo wanaoyafanya ama waliotuandalia, wanatufunza. Lakini msikilizaji, mara baada ya kufundishwa vyema kabisa, unapata fursa endapo muda utatosha wa kuuliza swali, lakini kama muda haujatosha, wakati mwingine tunaomba wageni wetu waweze kurudi ili uendelee kuyapata mazuri kabisa na yale mema waliotuletea katika siku hii ya leo. Msikilizaji, kama nilivyokuambia, tungekuwa naye mgeni wetu mbunge wa kwanza wa Tanga Coast ama wa Tanga. Huyu si mwingine ni Hassan Juma Omar Sanga. Yeye mzee wetu, babu yetu tunaye hapa kuhakikisha mengi kabisa tunakwenda kuyapata. Mzee Hassan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, habari za Tanga?
Alhamdulillah. Tanga tunashukuru. Tanga salama tu.
Tanga salama.
Ndiyo bwana.
Wanasema waja leo, ilikuwa waja leo waondoka leo, eh? Lakini hivi sasa wanasema waja leo kuondoka majaliwa.
Hali mambo ya vijana hayo.
Mambo ya vijana. Okay, sawa sawa. Zamani nyie Tanga mlikuwa mnaionaje?
Tanga ilikuwa safi sana sana.
Ilikuwa safi. Zamani ulikuwepo na sasa upo. Usafi wa Tanga ya zamani na ubaya wa Tanga ya leo ni upi?
Sasa Tanga leo imezidi usafi zaidi. Kwa sababu gani? Tanga ilikuwa mwisho ni barabara 12 pale. Sehemu hiyo yote mpaka Msambweni huko ilikuwa ni mashamba tuna.
Ngoja Mzee Hassan, hebu tuanzie hapo.
Ndiyo bwana.
Asili ya jina ya Tanga ni nini hasa?
Inavyosemekana jina la Tanga ni shamba, maana yake ni swala la Kibondei hilo, kwa sababu wakazi wakubwa walikuwa ni Wabondei wakati huo, ndio waliokuwa katika eneo hili la kosi ya Tanga yote.
Ndio. Ndio.
Sasa walikuwa vile wakisema twenda shamba, ndio wanasema twaita Tanga. Ya, shamba ni Tanga maana.
Tanga.
Ndio sasa wale wageni wazungu walipokuja ndio nao ile Tanga sasa wakaifanya ndio jina la mji.
Oh. Kwa hiyo Mzee Hassan, leo hebu tuondolee utata. Wadigo wanasema Tanga ya kwao. Wabondei wanasema Tanga ya kwao. Lakini kuna makabila mengine Wasambaa wanasema eti Tanga ya kwao. Hebu tuondolee utata. Nani mwenye Tanga yake?
Mwenye Tanga yake Wadigo asili yao hasa wametoka Misri.
Wadigo.
Ndio katika kuja huku Afrika hii ya huku kwetu, Wadigo walikuja waume watupu.
Ndio. Afrika Mashariki.
Sasa walipokuja waume watupu, wake zao walikuwa ni Wabondei, Wasambaa, Wazigua. Lakini Mdigo kamili kusema baba na mama huko mwanzo hakuna.
Hakuna Mdigo kamili.
Ndio Wadigo walikuja waume watupu. Sasa watupu mtapata
Hamwezi kupata mtoto kizazi akiendelea hapo.
wakaoa hao Wasambaa na Wabondei. Ndio Mdigo lazima awe Msambaa, Mdigo lazima awe Mbondei, au Mdigo lazima awe Mzigua. Mimi mwenyewe ni Mzigua.
We Mzigua? Hangi yule.
Asili yangu sasa ni ya Kizigua.
Mzigua.
Ndio. Kwa hiyo Tanga ilikuwa wakazi wa Tanga ilikuwa ni Wabondei.
Wabondei.
Sasa yale mapambano ya vita, Wadigo katika kutafuta nafasi waliwapiga Wabondei wakawasogeza mpaka Kivindo,
Kivindo huko.
Mweza huko.
Mweza.
Lakini ndio Wadigo nao wakaanza kusambaa sasa katika hii coast. Lakini asili ya hapa ni Wabondei.
Wabondei. Wabondei ndio wenye mji wao.
Ndio waliokuwa asili yao. Wadigo walikuja waume watupu bwana.
Walikuja ume watupu. Kwa hiyo tumeondoa ubishi kwamba Tanga ni Wabondei. Watu wa bonde hawa.
Wabonde ndio asili yake wakati huo.
Sasa kuna hawa wanaitwa Watang'ata. Watang'ata ni wakina nani?
Watang'ata ni aina ya Waarabu waliokuwa wamekuja katika kosti, wameshikana na Waarabu Wagunya, ndio wakajiita Watang'ata wa kukaa sehemu zao za kule Tongoni humo. Hakuna kabila Watang'ata.
Hamna.
Hamna. Hao ni Wabondei, ni Wazigua, ni Wadigo, wamechanganyika hao. Lakini watu wanajipa majina tu.
Kumbe ndio hivyo ilivyo.
Kama kujiita Msegeju. Wasegeju ni Wadigo.
Kwa hiyo Wasegeju na Wadigo ni wale wale.
Wale wale tu.
Sasa hii inatokana na nini? Kwamba leo hii watu wa kabila moja wanakuwa na mpasuko tena.
Ni maendeleo yale ya hali. Mtu akishajiona na hali nzuri atajibadili ili aweze kutoka katika hali ile ya kizamani.
Ya kizamani.
Basi ni mabadiliko ya hali tu.
Okay. Sawa sawa. Na furahi leo hii tumekupata mara baada ya kukuinda kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo tumekupata na tupo hapa. Bila shaka tutayapata mengi zaidi ya Tanga kwa siku hii ya leo.
Sawa sawa.
Sawa. Na kwa msikilizaji ambaye anasikiliza hivi sasa anataka kufahamu kwamba anapomsikia Mzee Hassan Juma Omar Sanga, ni nani huyu ambaye anasikia tu kwamba ni mbunge wa kwanza wa Tanga, lakini anataka kufahamu historia, chimbuko lako hasa, Mzee Hassan Juma Omar, wewe umezaliwa lini na umezaliwa wapi hasa?
Mimi katika historia yangu ya kuzaliwa, hasa nimezaliwa kijiji cha Vunde, ambao Vunde ni kijiji kilichomo katika kata ya Gombero, wilaya ya Mkinga
Vunde. Ndio.
kwa hivi sasa, lakini wakati huo ilikuwa yote ni wilaya ya Tanga.
Ndio.
Pale ndiko nilikozaliwa. Nimezaliwa 1926.
1926.
Ndio, lakini katika masomo yangu
Ngoja kwanza kabla ya kwenda katika elimu. Wewe ulizaliwa na wazazi wote Wazigua ama wazazi mchanganyiko pia?
mimi nimezaliwa na wazazi mchanganyiko. Mzazi wangu wa kwanza ni Mdigo, mama.
Mama.
Mzazi wangu wa pili ni Mkinga
Mkinga.
wa Makete.
Makete.
Ndio huyo Sanga huyo. Ukoo wa Sanga.
Okay. Sasa unatupa wasiwasi hapa kwa sababu mara ya kwanza ulituambia wewe una asili ya Handeni Mzigua.
Huyo mama si ndio asili yake?
Okay.
Huo Udigo aliupata kwa sababu mama Mzigua, baba Mdigo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo Makete pia una asili nako.
Asili yako, lakini sasa baba yangu ni watu waliokuja katika mazingira ya kilimo cha mikonge, waliletwa Manamba.
Ndio.
Sasa baada ya kumaliza ajira zake hakurudi huko.
Hakurudi kwao.
Ndio akakutana na mama, akazaliwa mimi.
Akawa mlowezi.
Wala Makete kwenyewe hatukupelekwa, ni asili tu.
Wewe ulikuwa ni mtoto wangapi kati ya watoto wangapi wa baba na mama
Mimi ni mtoto wa saba.
kwenye uzao?
Lakini mama alikuwa alizaa na baba mwingine watoto wengine.
Ndio.
Mimi nikawa peke yangu.
Umezaliwa kwa babako.
Lakini kwa mama tu watu saba. Ila kwa baba ni mimi peke yangu.
Kwa hiyo baba alibahatika kumpata mtoto mmoja tu.
Mimi tu.
Ni wewe tu. Na alikuwa ni mtu mzima sana ama ilikuwaje?
Alikuwa ni mtu mzima lakini sababu kubwa yeye alikuwa ni mfanyakazi wa mikongeni humo.
Okay.
Akapata maradhi, akapelekwa hospitali, akafariki.
Alifariki wakati wewe ukiwa na akili zako ama ulikuwa mdogo kabisa?
Nilikuwa mdogo sana, nilikuwa sijawa na maarifa yote.
Okay.
Mimi nilikuwa mdogo sana. Nimefanya kuhadithiwa habari za baba na mama, ndiye alinihadithia, ndio.
Okay. Kwa hiyo uliishi kwa kiasi kikubwa na upande mmoja tu wa mama.
Wa mama ndio.
Kwa sababu mzee naye hakuwa na ukoo huku.
Hakuwa na ukoo.
Okay. Da, pole sana. Na wakati wote huo mara baada ya kuzaliwa kwako, wakati huo eneo hilo la kijiji chenu ilikuwa ni eneo lenye huduma za kijamii?
Lilikuwa huduma za kijamii zilikuwepo kwa sababu ni kijiji.
Kama ndio.
Sasa kijiji kulikuwa na jumbe wa kukitawala, kulikuwa na kamati za kijiji za kuendesha maendeleo, kulikuwa wapo watu wa kutawala pale.
Ndio. Mm.
Jumbe wetu alikuwa ni mzee Ali Kipanga.
Mm. Wakati huo. Sawa sawa. Hebu turejee kwenye tubaki kidogo kwenye familia hapo, kwamba wewe kwa hiyo ulikuwa ni kitinda mimba, mtoto wa mwisho kabisa kwa mamako, si ndio?
Sawa sawa, kwa mama.
Hawa ndugu zako wengine kuna waliopo ama
Sasa hivi ndugu zangu wote wamefariki, nimebaki mimi tu.
umebaki wewe peke yako?
Ila nimebaki na watoto wa kaka zangu, watoto wa dada zangu, wote ninao, wapo katika familia yangu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Na wamefariki vipindi hivyo ambavyo wewe una akili zako kabisa ama?
Sawa sawa.
Mm.
Walipofariki ndugu zangu, mimi na akili ndi msimamizi wa mazishi yao na nini.
Mm. Sawa sawa. Okay. Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Mimi sasa hivi nikifika Desemba, kama nitafika, na miaka 98.
Mm. 98.
Ndio.
Ah, mashallah.
Kama nitafika Desemba.
Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu utafika.
Inshallah.
Desemba bado miezi mitatu tu hapa uweze kufika huko.
Basi ikifikia Desemba mimi na 98 bwana.
Una 98.
Barabara.
Da, hongera sana.
Asante.
Na hebu tupe siri kidogo. Umejua licha ya kwamba kuishi ni bahati, lakini na kufa ni lazima. Kwa kiasi kikubwa kwa mtu ambaye anayekutazama hivi sasa na anayekusikiliza anaona kabisa ndiyo sauti ya utu uzima haswa, lakini mimi nikikuona bado una nguvu zako. Ipi siri?
Siri rehema ya Mungu, lakini pia kuna mambo ambayo yanaongeza udhaifu wa mtu kuweza kufa haraka.
Ndio. Kama
Sigara.
mm.
Sigara ni kitu ambacho ni kibaya sana kwa maisha ya mwanadamu.
Mm.
Kinaharibu mapafu na kila kitu.
Ndio.
Hata serikali yetu imeonya. Ukisoma ile paketi imekwambiaje?
Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Je, ukivutwa na akili?
Hapo sasa changamoto hiyo.
Sasa serikali pia imejitoa lawama.
Mm.
Inakwambia ukivuta
Eh.
ina hatari ya maisha.
Eh.
Alafu jambo la pili ni ulevi.
Ulevi.
Ulevi, ukishakuwa mlevi wewe hujui lolote unalolifanya.
Mm.
Utajifanyia mambo tu.
Ndio.
Ulevi ni kitu kibaya sana.
Kibaya.
Ulevi wa aina yoyote. La tatu la mwisho ni zinaa chafu.
Mm. Zinaa nayo.
Zinaa chafu ndio.
Eh.
Kwa sababu zinaa ziko mbili.
Ndio.
Kuna zinaa safi na zinaa chafu.
Mm.
Zinaa safi ni ile ya wewe umeoa mama ukatulia tu.
Mm.
Wewe na mama mkaendesha maisha.
Hiyo safi hiyo.
Hiyo ni safi.
Mm.
Kuachana kupo.
Mm.
Inawezekana mama akacharuka ataka kuachwa na nini, ukimwacha oa tulia.
Eh.
Umesikia? Na mama naye akiolewa huko akatulie.
Akatulie.
Lakini sasa leo wewe una mama nyumbani, lakini nje una vimada zaidi ya watano sita.
Mm.
Mzima humjui, mbovu humjui.
Ndio.
Pale ndio watu wanapoharibu maisha.
Mm.
Na mimi Mungu amenijalia sikuvuta sigara tangu utoto.
Ndio. Mashallah.
Sikulewa, pamoja na kazi zangu zote zilikuwa zinaandamana na mambo ya kile vilevi, lakini mimi sikunywa pombe hata kichupa moja.
Eh. Ndio.
La tatu, ili la tatu kidogo nimefanya zinaa, lakini safi, kwa sababu nikiacha naoa natulia, nikiacha naoa natulia.
Mm. Mm. Mm, safi. Eh. Mm.
Haya mambo matatu ndio siri ya maisha yangu.
Okay, na ilikuwa kwenye kuacha hapa. Tunaona hivi sasa ndoa nyingi hazidumu, Mzee Hassan. Kwa kiasi kikubwa unakuta watu wana wiki haijaisha mwezi wameachana. Ipi siri ya uvumilivu wenu ninyi watu wa zamani, licha kwamba ndoa zilikuwa zinavunjika kweli?
Siri iliyopo, watu wa kisasa si watu wa kushika unyumba, na chanzo cha uharibifu kinakuja kwa waume, kwa sababu wewe umemuoa mama nyumbani, lakini nje una wasichana sita, na wakati mwingine ukija nyumbani umechoka, hata mazingira ya unyumba huyawezi, mama anafanya kukugeuza.
Mm. Mm. Ehe. Ndio. Mm.
Sasa nani ameharibu hapo?
Ni wewe mwanaume.
Sisi wanaume ndio tumeharibu.
Mm. Mm.
Na ndio maana wanaume sasa hivi wote vijana hawataki kuoa.
Na sababu kubwa?
Sababu kubwa ni kuambia sijajipanga. Sasa hujajipanga vipi? Mbona una wasichana sita nje? Wale wasichana sita unawalisha, unawapa nini?
Mm.
Kama unaweza kuwalisha wasichana sita kwa kutwa, utashindwaje chakula cha wewe na mama cha siku moja?
Ndio hapo.
Hapo ndio penye matatizo.
Mm.
Alafu na mazingira pia ya wazazi.
Mm.
Ndio sasa wazazi anashikilia kwamba hataki kumuoza mwanawe, ataka milioni 3. Za nini?
Mm.
Je, ukienda kwenye dini yetu imetaja milioni 300?
Hapana.
Sasa pia vijana nao wanashindwa kuoa kwa sababu anatakiwa milioni
Mm. Na yeye akiangalia mfuko wake.
hana. Na kumbe kwa wakati wetu wa zamani, ni mimi naenda kwa mzazi mwenzangu, mimi mwenye mtoto wa kiume naenda kwa mzazi mwenzangu mwenye mtoto wa kike.
Mm. Ndio. Ndio.
Bwana, huyu binti wako nataka aolewe na binti na kijana wangu.
Na kijana wangu ya.
Ndio pale tunazungumza, kitu kikubwa ni mahari atakayotamkwa na yule mke mwenyewe.
Mm. Ndio, binti.
Binti atasema aba, mimi nataka kitanda na godoro.
Mm.
Kifunua kitanda na godoro, harusi imekwisha.
Mm.
Lakini leo kwatakiwa milioni, mzazi ataka milioni 300.
Ndio. Wazazi wa sasa hatari.
Ndio sababu sasa vijana hawataki kuoa.
Mm.
Sio kwamba hawataki, hata wazazi wamechangia.
Wamechangia juu ya hili.
Hiyo dini yetu imesema kwamba mtu atoe mamilioni.
Hapana. Hapana.
Simetaja mahari yatakayotamkwa ni yule bibi mwenyewe.
Ndio.
Hata akisema nataka kitabu tu, tayari harusi.
Binti. Ndio.
Hii ndio siri ya wakati huu.
Mm.
Imewafanya kina mama sasa wamejitolea.
Ndio.
Na wengine kusukuma mikokoteni ya kuuza ndizi, wengine wabeba ndoo za matikiti.
Mm. Ndio.
Hawana njia ya kufanya, waume hawataki kuoa, watafanyaje?
Mm.
Tutawasingizia wanawake, lakini chanzo ni sisi.
Mm.
Hata huu mkono huu, msikie mtaalamu,
Eh. Eh.
mkono na vidole vingapi huu?
Vitano.
Wavione hivi vinne.
Mm.
Hawa ni wanawake wanne umeruhusiwa na dini.
Ndio, ndio.
Huyu ni baba, huyu ni mume.
Baba huyo. Dole gumba.
Hawa wanawake watupu peke yao bila vidole gumba vinaweza kufanya kazi?
Hapana.
Sasa ndio maana hata Mungu akuwekea kwamba wake wawe wanne
Wanne.
unaowaweza wewe.
Eh.
Sasa ingelikuwa tunawagawa wanawake wa Tanzania wanne wanne wote tumeoa, wangekuwa wanawake wana shida.
Hapana.
Tumeshindwa kuwaoa.
Wangekuwa hawazururi mtaani humo.
Huyu ni baba huyu anayetakiwa wake zake ni hawa wanne hao.
Mm.
Hawa wote hawafanyi lolote bila kidole hiki.
Mm. Sawa sawa.
Huyu ni baba kapewa wake wanne hao.
Eh.
Alafu akaambiwa mke umlalie siku tatu hizi hapa kwenye vidole.
Eh.
1 2 3.
Tatu. Kwenye alama hizi za vidole. Mm.
Siku tatu hizi za kulalia.
Ndio.
Wala pia tumepewa mfano huo kwenye mkono wetu.
Eh. Ndio.
Wewe wake wanne, huyu baba kaambiwa hawa ndio wake zake hawa. Huyu ni baba.
Wake zake hawa wanne.
Tufanye.
Tufanye bwana. Alafu watu wanaenda kuchepuka mitaani huko.
Mnakwenda kusema wanawake. Niliwahi kufanya tulihudhuria semina moja kule Bagamoyo iliyoitwa vijana wa kike na wa kiume kutafuta malaya ni nani.
Mm. Mm. Mhm.
Mnasikia?
Ndio.
Basi vijana wa kike wote wakasingiziwa kwamba wao ndio malaya.
Mhm.
Vijana wa kiume wakaja juu kwamba malaya ni wanawake.
Eh.
Lakini sasa sisi tulikuwa watu wazee, tuko watu wanne tu.
Mm.
Mkuu wa chuo akatuuliza, mbona wazee hamsemi?
Hamsemi.
Tukasema huu mkutano wote ni wa vijana.
Vijana.
Sisi kusema tumeshindwa kusema kwa sababu asema tupeni haya maneno, maana wanawake wanaambiwa ndio malaya.
Mm.
Toeni mawazo yenu.
Mm.
Mimi nikawaambia si kweli,
Mhm.
wanawake sio malaya. Malaya ni nani? Nikamwambia malaya ni wanaume.
Kwa nini?
No. Kwa nini?
Mm.
Nikamwambia katika hao vijana wote wa kiume hao, aseme mmoja aliambiwa na mwanamke nakutaka.
Mm. Eh.
Hakuna.
Mm.
Sasa mtakaji ndiye malaya.
Ehe.
Mtakaji ndiye malaya.
Ushahidi unao kwamba wanaowashawishi wenzao ndio.
Sasa wewe bwana, kila mwanamke anayepita wewe wamsema, lakini mwanamke hajakwambia mimi nakutaka. Sasa ni malaya vipi?
Inakuwa ngumu.
Basi kweli wakakubali kwamba kweli sisi waume ndio tunasababisha matatizo.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5, Mzee Hassan Juma Omar Sanga ndiye ambaye tumeanza naye hivyo. Sawa. Tukiachana na hili, hebu tuingie, tupo kwenye historia yako bado. Sawa. Tuanze na elimu ya msingi, ulianza kuipata lini na katika shule gani?
Elimu ya msingi nimeisoma shule yetu ya Gombero inayoitwa Tabora zamani.
Ndio.
Sasa hivi iko Gombero mjini, lakini sisi tumesoma ilikuwa Tabora.
Ndio.
Ndipo niliposoma shule ya msingi. Lakini niliingia shule ya msingi nikiwa na umri mkubwa.
Miaka mingapi?
14.
14.
Kwa sababu ilikuwa tulikatazwa kuingia mapema, maana kulikuwa na itikadi ya kusema kwamba ukisoma Kizungu utakuwa Mkristo. Na sisi wengine tukashindwa kusoma Kizungu. Lakini kwa bahati nzuri Bwana DC alikuja kufanya kikao pale Kigombero, akapata malalamiko ya walimu kwamba shule zetu hazina watoto.
Na watoto mtaani wapo.
Kwa nini? Asema watoto, wazazi wanaozuia watoto kwa sababu wanaambiwa wakisoma watakuwa Wakristo. DC akatoa amri kwamba watoto wote nije wapelekwe shule wote. Basi na mimi wakati huo na miaka 14 bwana.
Ndio.
Tukapelekwa shule. Tulipopelekwa shule mimi nimesoma darasa la kwanza, la pili, la tatu kwa mwaka mmoja tu. Ndio, kwa sababu nilikuwa na idea kubwa sana ya utu uzima.
Okay.
Nilipomaliza pale darasa la 4 tufanya mtihani, ndio tukaja Tanga School hapa.
Ukafaulu?
Nikafaulu.
Na mlikuwa wengi bila shaka hapo darasani.
Tukafaulu, tukaletwa Tanga School.
Wangapi ambao mlitoka wakati huo?
Wakati ule
au darasa zima lilikuja Tanga School?
Hapana. Ilikuwa kupigania kwanza hiyo nafasi ya Tanga School ilikuwa ni ya kiwilaya. Kuingia pia ilikuwa tatizo kweli kweli. Kwa hiyo wengi walikuwa wanamaliza darasa la 4 tu. Kwa bahati mimi nikapata bahati ya kuingia Tanga School.
Ndio. Mwaka gani hiyo?
Niliingia darasa la 5 mwaka 52, 52.
52.
Basi nikasoma pale 52, la 5, la 6, la 7, la 8, tukafanya mtihani.
Ndio.
Kwa darasa la 8, nikaingia la 9.
La 9.
Hapa hapa Tanga School.
Ndio.
La 10 kawa ndio mwisho wangu.
Ndio mwisho wako.
Nikashindwa kupata nafasi ya kwenda Tabora Boys kwa sababu ilikuwa Tanganyika nzima nafasi ya darasa la 12 ilikuwa la 11 na 12 ilikuwa Tabora.
Tabora Boys.
Tabora Boys. Ilikuwa ni kuingia kazi kweli kweli hapo.
Tanzania nzima inaangalia shule moja.
Shule moja tu.
Tanganyika nzima enzi hizo.
Tanganyika nzima.
Tanganyika nzima.
Basi kawa ndio mwisho wangu pale. Kumaliza pale ndio nikaanza kukutana na mambo ya ulimwengu sasa.
Sawa sawa. Wakati mnasoma wakati huo, vipi elimu yenu ambayo mlikuwa mnaipata ilikuwa ni elimu bora kiasi gani?
Ilikuwa ni elimu bora kwa sababu ilikuwa ina vigezo vingi vya kumfanya mtu aweze kuishi. Kwa sababu kulikuwa shule, pana useremala unafundishwa shule.
Ndio.
Pana ufundi cherehani unafundishwa shule. Pana ufundi wa koroboi hizi tinsmith unafundishwa shule. Pana ufundi wa ujenzi unafundishwa shule. Kwa hiyo ukitoka shule una ujuzi wa kuweza kuanza maisha yako. Lakini sasa vitu hivyo hamna. Sasa mtoto alikuwa akimaliza darasa la 8 pale ana ujuzi wote. Endaanzisha kiwanda chake cha koroboi, endaanzisha kiwanda chake cha ujenzi, anakuanzisha kiwanda chake cha ufundi seremala, anakwenda kuanzisha kiwanda chake cha kushona. Lakini sasa hamna.
Lakini enzi hizo labda soko la ajira ilikuwa kubwa zaidi.
Soko la ajira?
Kuajiriwa. Ama wote walikuwa wanajiajiri?
Watu walikuwa wanajiajiri na wanajiajiri kuanzisha wenyewe maeneo yao. Kila mtu alikuwa anaanzisha shughuli zake mwenyewe, akitoka pale anakuwa tinsmith, anachoma choma koroboi na nini.
Yule mwingine kaanzisha sehemu yake ana cherehani chake pale, ili mradi aweze akazurura ovyo. Ilikuwa wakati huo wa shule za kikoloni.
Sawa sawa. Na wakati huo shule hizi zilikuwa zinamilikiwa na nani hasa?
Shule zilikuwa zinamilikiwa na serikali.
Serikali ya mkoloni.
Zilikuwa zinamilikiwa na serikali.
Na labda mlikuwa mnachangia chochote katika shule hizo?
Kuchangia kulipa? Hapana, ilikuwa hatulipi. Ilikuwa hatulipi. Hata uniform vigwanda pia ilikuwa twashonewa uniform vya kukata shingo hivi. Ilikuwa pia ukifika pale unapima size yako na nini, unashonewa unapewa.
Kwa hiyo elimu ilikuwa elimu kweli. Na walimu hawa walikuwa ni Waafrika ama walikuwa ni wazungu?
Walimu walikuwa ni Waafrika. Lakini walikuwa wengine wamekwenda chuo kikuu cha Makerere. Kwa sababu Afrika Mashariki yote chuo kikuu kilikuwa Makerere College peke yake.
Uganda.
Hii Tanganyika ilikuwa haina chuo kikuu hata kimoja. Kenya pia ilikuwa haina chuo kikuu hata kimoja. Ilikuwa hii Afrika Mashariki chuo kikuu kilikuwa ni Makerere College.
Makerere. Okay. Kwa hiyo walikuwa ni walimu wenye weledi haswa. Sawa sawa. Na mara baada ya kumaliza darasa la 10, safari yako sasa ya kujitegemea ilianzia wapi? Ukiachana swala la elimu.
Baada ya kumaliza darasa la 10, nilijiunga na vyama vya wafanyakazi duniani. Tanganyika Federation of Labor.
Ndio.
Mimi nikajiunga kupitia chama changu cha msingi cha Tanganyika Plantation Workers Union. Nikajiunga nacho nikawa secretary.
Ulidumu kwa muda gani hapo? Na hiki chama kilikuwa kinafanya nini hasa?
Kazi yake ilikuwa ni kutetea wafanyakazi, wafanyakazi wa mashambani, mishahara, posho, huduma nzuri za kuangaliwa. Kuna matajiri wa mashamba walikuwa wazungu. Mashamba ya mkonge, mashamba ya kahawa, mashamba ya pamba, mashamba ya chai, yote hayo yalikuwa mashamba makubwa makubwa ya wazungu. Wafanyakazi wake walikuwa ndio tunawaongoza sisi ili waweze kupata huduma nzuri na mishahara mizuri.
Okay. Sasa na hapa mlikuwa mnawapigania wakulima wote ama ni wale wakulima ambao wapo katika mashamba yale ambayo ni ya serikali?
Ilikuwa ndio yale mashamba ya serikali. Wale ambao wameajiriwa katika mashamba ya serikali. Sasa wewe Mwafrika, hata kama una shamba kubwa ambalo umeajiri watu, pia ulikuwa tuna wale walioajiriwa tunawatetea pia.
Okay. Na mara baada ulidumu kwa muda gani hapo na ukaenda wapi?
Katika kuajiriwa? Baadaye niliteuliwa mimi kushika vyama vya kuanzisha vyama vya ushirika.
Vyama vya ushirika.
Nikaanzisha chama kimoja cha Tanga Copra Producers Cooperative Society Limited. Chama ambacho kilikuwa kinajali, kinashughulika na mambo ya mbata. Maana hii Tanga ilikuwa na mbata nyingi sana. Ambayo zilikuwa mbata zile zinakamuliwa mafuta. Na viwanda vya kusaga mafuta ilikuwa Noran Industry, Kiran Industry, Pangani Industry, viwanda vya kusaga mafuta. Sasa mbata nyingi zilikuwa zinapatikana hapa Tanga kwa Watanga. Basi niliendelea kuanzisha chama kile, nikaendelea kuanzisha kiwanda chama tena Pangani, nikaanzisha tena chama Handeni, nikaanzisha tena chama hapa Korogwe.
Korogwe.
Lakini Lushoto walikuwa wao wameshaanzisha mapema. Walikuwa na chama chao cha ushirika kinaitwa Uzambara Cooperative Union Limited. Alafu vyama vile vyote tulivyovianzisha tukaviunganisha tukaunda union. Tanga Region Cooperative Union Limited. Sasa hiyo ndio iliyokuwa inatawala mkoa mzima huu.
Ndio. Okay. Na vyama hivi ilikuwa lengo lake ni lile lile?
Lengo lake lile lile, kutetea wakulima tu na bei na bei.
Okay. Na wakati huo hali ya kilimo ilikuwaje?
Hali ya kilimo ilikuwa juu sana, lakini zaidi kilimo kikubwa kilikuwa kinalimwa na matajiri, kinalimwa na mashirika yaliyoundwa na serikali.
Mpaka utaratibu wa mifugo pia kulikuwa na ranch za mifugo za mashirika ya serikali.
Ndio.
Ndio maana kulikuwa na kiwanda cha kusaga nyama Tanganyika Packers Union. Pia viwanda hivi vimekufa sasa hivi, havipo.
Sawa sawa. Viwanda vyote hivi vilikuwa vinasimamiwa na wakoloni, si ndio?
Sawa sawa, ndio wenyewe wazungu walikuwa ndio wanaolima.
Sawa sawa. Na wakati wote huu, wakati hivi viwanda vinasimikwa mpaka vinasimamiwa, walikuwa wanaviendesha ni wakina nani?
Waliokuwa wanaviendesha ni Watanzania wenyewe, lakini kusimamiwa ni wenyewe matajiri. Unasikia? Lakini mameneja walikuwa ni sisi Watanzania ndio tulio mwenye viwanda. Wafanyakazi, wasimamizi, mameneja walikuwa ni Waafrika. Wale wazungu ni wamiliki tu wa viwanda vile na mali zake, lakini watendaji ni sisi.
Sasa inaonekana kwamba hawa wazungu walikuwa wanaangalia penye tatizo na wanatafuta suluhu, kwamba kwa mfano kama hivi sasa ikiambiwa kwamba Muheza kuna machungwa mengi, wangeweka kiwanda cha machungwa hapo, lakini tunaona kwamba walianzisha viwanda vingi na vilikuwa wao walikuwa ni waangalizi wakuu, lakini kazi zote zilikuwa zinafanywa na Waafrika, si ndio?
Ndio.
Viwanda hivi mara baada ya vilikuja kufaje sasa?
Viwanda vimekufa kwa sehemu nyingi sana. Sehemu ya kwanza, baada ya kupata uhuru sisi,
Ndio.
uchumi wote ulikuwa unaletwa ni kilimo. Uchumi mkubwa wa nchi yetu ilikuwa ni kilimo. Umenisikia bwana?
Ndio.
Mashamba ya mkonge,
Ehe.
mashamba ya chai, mashamba ya kahawa yalikuwa yanalimwa na matajiri wakubwa. Biashara kubwa kubwa zilikuwa zinafanywa na Wahindi. Umenisikia?
Ndio.
Lakini walikuwa hapa wanafanya kama sehemu ya kufanyia kazi tu, hawaweki fedha hapa. Fedha zao za benki wanaweka Kenya au Ulaya au India, wale matajiri wa Kihindi. Lakini pesa wanazoleta Tanzania ni zile za kufanyia kazi za vibarua.
Kazi tu.
Unasikia?
Ndio.
Hawakuamini utaratibu gani wa hapa, maana walikuwa wao wamekaa kwa nchi imetawaliwa kwa dhamana. Wakaogopa kwamba itakapofikia Watanzania kujitawala inawezekana wakataifisha mali zetu.
Ndio.
Kwa hiyo waliweka mali zao nje.
Nje.
Kwa bahati nzuri nchi yetu tukajitawala.
Ndio.
Tulipojitawala nchi haina kitu. Fedha zote wale wazungu wameweka makwao.
Okay.
Umenisikia? Sasa ndio Mwalimu akawaambia sasa, wekeni fedha zenu hapa ili fedha zenu zisaidie nini? Kuendeleza nchi. Fungueni mabenki hapa, mweke pesa. Wazungu walikataa.
Na kwa nini walikataa?
Hawakuamini kwamba sisi tutakuwa na utawala mzuri. Kaona watanyang'anywa pesa zao. Umesikia?
Ndio.
Sasa wazungu nao wakaacha mashamba, wakaacha viwanda, wakaacha kila kitu. Hao
Wakaondoka zao.
kondoka zao. Nao wazungu kule wakafanya kampeni, vitu vitakavyotengenezwa Tanzania visinunuliwe kule. Na sisi huku kila tutakachokitengeneza tunategemea kuuza kwa makwao.
Soko lipo huko.
Sasa kule wakakubaliana. Sasa katani yetu ilikuwa haitakiwi. Chanzo cha katani cha mkonge.
Mkonge kufa.
Kahawa yetu ilikuwa haitakiwi. Chai yetu ilikuwa haitakiwi. Lakini kuuza kwetu ni kupitishia Kenya. Pate muhuri wa Kenya ndio vitu vinunuliwe huko. Umesikia bwana? Sasa ikafikia nchi yetu iko nyuma sana, hatuna kitu.
Ndipo mwanzo wa nchi yetu kuharibika hapo sasa.
Ngoja. Ni kwamba kama vile walitususia ama ilikuwaje?
Walitususia kwa sababu ya kukatazwa kulima, kupeleka hela zao nje.
Okay.
Kule kuweka fedha hapa ziendeleze, walipokataa ndio na mwalimu naye akasema na sisi tutaki na ardhi yetu.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi mnapata pesa hapa kufuatana na kilimo. Sasa kilimo nyinyi pesa mnaweka kwenu, sisi hapa tutaishije? Kwa hiyo tutafanya wenyewe. Sasa ndio sasa mameneja alikawa ni wale wale, lakini katani hainunuliwi. Chai yetu hainunuliwi. Ndio chanzo cha nchi yetu kwa uchumi kuharibika hapo.
Watu wanalalamika sana. Vijana wa zamani, wazee wa sasa wanalalamika sana, bwana Tanga wakati huo, Tanga ya viwanda, viwanda ndio ilikuwa kila kitu, na vitu vingine kama hivyo. Kwamba je, serikali zetu zilishindwa kubuni aina ya viwanda ambavyo watakavyojenga kwa ajili ya kuiendesha nchi wao wenyewe kwa mahitaji ya wananchi wao?
Kubuni viwanda wenyewe. Tumeshindwa kwa sababu gani? Elimu.
Elimu.
Elimu yetu iko chini. Ndio.
Kwa hiyo kumbe hata lile soko ambalo mlilokuwa mnapitia Kenya bado viwanda viliendelea kufa huku kutokana na usimamizi ambao hauna elimu.
Usimamizi, Ndio, kwa sababu tumeshindwa kufasiri maneno ya Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Mwalimu Nyerere alisema maendeleo yaanze kwa watu.
Okay.
Watu wakiendelea, haya wafanyieni vitu. Lakini sasa sisi tulishindwa kuifasiri vitu ni nini na watu ni nini. Hapa ndio chanzo cha maharibiko yetu.
Na hapa hebu tujuze hayo maendeleo ya watu na vitu ni yapi hasa?
Maendeleo ya watu ni mambo manne. Kwanza ni elimu.
Ndio.
Dunia nzima wizara ya elimu ndio wizara ya kwanza ya kuendeleza watu. Umenisikia?
Watu wapate elimu.
Watu wapate elimu.
Waelimike.
Wakipata elimu, sasa wafanyieni vitu. Vile vitu watavitambua. Lakini kama hawana elimu na umewafanyia vitu, hawatavijua vile vitu, hawatakuwa na maana navyo.
Ndio.
Sasa utaona hapa Tanzania kwetu. Kwa sababu ile elimu ni ndogo. Mtu anafyagia anatia mferejini mataka. Hebu niambie. Maana ya mfereji ni nini?
Ni kupitisha maji yale.
Sasa mataka mtu amshagia nyumbani kwake anatumbukiza mferejini. Mtu anakata chuma cha daraja aje auze scrap.
Ndio.
Mtu anachukua waya za umeme ende akauze.
Sasa huu ni ukosefu wa elimu au ni ujinga?
Ni ukosefu wa elimu. Ni ukosefu wa elimu.
Sio kwamba ni ujinga tu.
Ujinga ndio huo kukosa elimu. Sasa alafu watu ni afya.
Ndio.
Leo afya, hospitali yetu ya serikali,
Ndio.
hospitali imejengwa nzuri sana na kila kitu, lakini haina dawa.
Ndio.
Dawa ndio watu. Mkoloni alikuwa anatibu watu chini ya miembe, lakini dawa safi. Lakini sisi mahospitali yetu mazuri mazuri kabisa na kila kitu, lakini hayana dawa. Maana daktari kakupima kumaliza, akwambia nenda ukanunue dawa. Kwa nani? Na serikali inayotawala ni yule aliyeleta dawa, mtu binafsi. Zimeingiaje bila kupitia serikalini? Afya, dawa ndiyo watu. Watu ni nini? Watu ni chakula,
Ndio.
kilimo. Wakati huo wa zamani mkoloni alikuwa na akiba ya chakula katika magodown. Leo je? Kwa sababu kilimo kimeachiwa nini? Watu wa jembe la mkono. Jembe la mkono itatoa chakula? Ni akiba ya yeye mwenyewe mkulima, pia hana chakula. Inayolima ni serikali kuunda mashirika makubwa ya kilimo, kupata kilimo cha chakula na kilimo cha kuuza, kupata pesa za nje. Hakuna. La nne ni ulinzi. Serikali Inataka kumlinda raia na mali zake, si ndivyo?
Ndio.
Lakini sasa unaonaje? Hamna kitu. Leo kufanya sensa hapa, wewe kuuliza vitambulisho hapa, utapata watu zaidi ya 20 hawana vitambulisho. Wameingiaje? Watu wa nchi nyingine wameingiaje kama kuna ulinzi? Saa nyingine unasikia maredio yanatangaza yameshukua magari katikati ya kutoka nchi za nje yanapita kwenda Afrika Kusini katikati ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Yamepitaje kwenye maeneo
Maeneo mengine mpaka afike katikati ya nchi.
Umesikia bwana? Kwa hiyo
Kwa hiyo watu walishindwa kutafsiri maneno ya Mwalimu.
ndio wakashikilia vitu tu. Kwa vitu Tanzania tumeendelea.
Vitu gani ambavyo unavyosemea?
Mabarabara hapa mpaka Mwanza leo ni mwendo wa siku mbili tu au moja tu.
Tena unatumia lami.
Ndio, ni vitu hivyo. Hapa mpaka Mtwara leo unaweza kwenda kwa siku moja tu.
Ndio.
Ni vitu hivyo. Watu je? Watu lakini hawana dawa. Na watu na hivyo vitu wamewafanyia wao, watasafiri vipi wakati afya zao ni si nzuri? Mlisikia bwana?
Ndio.
Lakini kwa vitu tumeendelea sana. Tumeendelea sana. Serikali inafanya kupongezwa kwa vitu. Leo mahospitali yetu yamebadilika mazuri mpaka vijijini, lakini hayana dawa.
Kabisa.
Dawa ndio watu.
Ndio.
Hapo ndio tulipokuwa tumetofautiana hapo.
Okay. Kwa hiyo mawazo ya Mwalimu hakuwa ameeleweka sana.
Hakueleweka. Yeye alisema anzeni watu. Watu wakiendelea wafanyieni vitu. Sasa vitu vimefanywa lakini watu hawajaendelea. Leo Wizara ya Elimu, mtoto wako wewe wa darasa la 12 hapa hawezi kuandika application. Mtu wako aliyesoma chuo kikuu hapa Tanzania anakuambia hakuna ajira. Elimu ya chuo kikuu sio ya kuuliza ajira. Elimu ya chuo kikuu ni elimu umesomea kitu uweze kufanya kitu chako kutegemea elimu uliyopata. Mbona wasema hakuna ajira? Serikali itaajiri watu wangapi? Na kila mwaka watu wanatoka vyuo vikuu. Watu wangapi itaajiri? Serikali itaajiri watu wake kidogo tu wanaoweza kuwaajiri. Nyinyi wengine mpate elimu ya chuo kikuu, mzalishe kufuatana na elimu mliyosoma.
Ndio.
Wewe umesomea kilimo chuo kikuu, unasema hakuna ajira, hakuna ardhi. Sasa hiyo ndio tofauti.
Si ndio anakuambia mtaji.
Mtaji ni dhamana. Sasa unataka mtaji kwa dhamana gani?
Ndio.
Mtaji ni benki. Benki itakupa. Kwa dhamana gani? Kaanza hata kama ni eka moja.
Ndio.
Kwa sababu umesomea kilimo, ile eka moja itakuwa ni mtaji wako wa dhamana benki. Huna. Wewe umetoka chuo kikuu, umesomea kilimo, umekaa chini ya mwarobaini, wangoja ajira kwa nani? Kwa hiyo ni vizuri vijana, wende, baba yako na mama yako wamekusomesha wewe mpaka kwenda chuo kikuu, walikuwa wamepata mkopo wapi? Si kile kishamba cha babako. Sasa kama wewe umeshapata elimu, njoo kile ukizalishe kwa kilimo, kwa elimu yako ya sasa hivi. Sasa wewe umesoma, umepata elimu yako aka mjini chini ya mwarobaini wangoja ajira. Wasema wataka mtaji, upewe na nani? Kwa dhamana gani? Hii ndio tatizo lililopo.
Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5, kama ndo unaungana nasi hivi sasa, kipindi hewani ni MSETO, na leo hii tunaye mbunge wa kwanza wa Tanga mwaka 1965 mpaka 70. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Hassan Juma Omari Sanga. Ameshatueleza mengi kabisa, lakini kabla hatujafika huko kwenye ubunge, alipitaje pitaje mpaka akaja kuwa mbunge atatuambia, lakini nirudi kidogo. Wewe ulikuwepo wakati wa uhuru wa Tanganyika, si ndio?
Sawa sawa. Sawa.
Niambie, Zile harakati za uhuru ulizionaje? Lakini siku ambayo uhuru unapatikana ulikuwa wapi na ulikuwa unaionaje siku hiyo?
Siku hiyo ilikuwa siku ya furaha sana. Ilikuwa siku ya furaha sana ambayo Watanzania, Watanganyika wakati huo wote walikuwa na furaha. Tumecheza ngoma, tumekula vyakula vizuri, serikali imefanya mambo makubwa makubwa, serikali yetu mpya.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa na furaha.
Mlikuwa na furaha sana. Wewe kipindi hicho uko wapi?
Mimi kipindi hicho nilikuwa niko Tanga.
Tanga. Upo shule?
Niko shule. Maana mwaka 54, uhuru ulikuwa 61.
61.
Wakati wa 61 mimi niko Same. Tayari niko katika shughuli za kufanya kazi.
Na Same wakati huo ipo Tanga ama?
Same ilikuwa Tanga. Same ilikuwa ni wilaya ya Tanga ile. Ya mkoa wa Tanga. Ndio.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, kama ndio hivyo unavyoyasikia, na endelea tu kunitumia ujumbe mfupi, nitakuja kuusoma hapo baadaye. Na harakati za wewe kuingia kwenye ubunge ulianzaje anzaje na ulipita wapi mpaka ukawa mbunge?
Mimi nilikuwa mbunge wakati niko vyama vya ushirika. Uwezo wangu na vyama jinsi vilivyokuwa nimeviendeleza ukaonekana kwamba ninafaa kuwa mbunge. Kwa sababu wakati huo kuwa mbunge kulikuwa na maombi maalum na ya kuandika barua kuomba kwenye halmashauri kuu ya CCM.
Ya tano.
Sasa ulikuwa kuna kigezo. Je, unataka ubunge, umewahi kuwa kiongozi gani?
Ndio.
Umewahi kuongoza nini? Sasa jinsi nilivyokuwa mimi nimeongoza chama cha ushirika, basi nafasi ile ikaonekana kwamba kweli ninastahili kuwa mbunge. Nikapewa nafasi ya kugombea. Na mwenzangu naye niliyegombea naye alikuwa ni Shehe Waziri Bahorera wa Pangani.
Wapangani.
Yeye alikuwa ni mwenyekiti wa CCM.
Watano.
Watano. Naye kwa ajili ya sifa za kuwa kiongozi akapata nafasi ya kugombea. Tukagombea watu wawili sisi.
Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnashindana wawili.
Mimi na Bahorera.
Ndio. Ndani ya chama kimoja.
Chama kimoja, demokrasi ndani ya chama.
Ndio.
Basi tukapata nafasi ya kugombea. Tukatembezwa kuhutubia maeneo mbalimbali mpaka kufikia siku ya kupiga kura. Mimi nikashinda.
Kashinda.
Nikashinda.
Na huo ulikuwa ni uchaguzi wa kwanza baada ya uhuru?
Wa kwanza kabisa huo. Uchaguzi wa kwanza.
Baada ya uhuru na muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Ndio.
Si ulikuwa mwaka 1965 eh?
65 ndio.
Okay. Wakati huo Mwalimu ni rais, halafu makamu wake ni Mzee Karume.
Karume. Sawa sawa.
Okay. Na wakati huo mlikuwa mnatembea jimbo lote ama kulikuwa tu kuna maeneo ndio mnaenda kupiga kampeni?
Tulikuwa tunatembea maeneo yale ya jimbo. Sisi tulikuwa wabunge wa Tanga, wilaya ya Tanga. Ambapo wilaya ya Tanga ilikuwa na viti viwili. Tanga Urban na Tanga Rural.
Ndio. Wewe ulikuwa Tanga ipi?
Mimi nilikuwa Tanga Rural. Tanga nje. Tanga nje ilikuwa ni wilaya nzima ya Pangani. Unakuja nayo mpaka ukifika Tongoni unaruka. Unakwenda kuanzia Tanga nje tena Mabokweni mpaka Mwakijembe, Horohoro kote huko. Tanga Urban ilikuwa mpaka ni Zigi, Mto Zigi pale.
Mto Zigi.
Mabokweni, Amboni. Unasikia bwana?
Ndio.
Ukifika pale na huku nako kwa mwisho Pongwe. Huku mwisho Tongoni. Hii ndio Tanga ndani hiyo. Ambaye mbunge wake alikuwa ni Ali Abdurrahmani Diwani ambaye alishindana na mwenyekiti Hamisi Heri.
Alikuwa mwenyekiti wa tano ama?
Wa tano Hamisi Heri.
Mkoa ama?
Wa tano wa wilaya.
Wa wilaya, okay.
Mzee Hamisi Heri. Akashindwa na Ali Abdurrahmani Diwani. Ikawa wabunge sasa tunawakilisha Tanga ni Ali Abdurrahmani Diwani na Hassan Omari.
Okay. Sasa na hili bunge la kwanza hasa kipi ambacho mlichokuwa mmeenda kukifanya kule bungeni?
Na bunge wakati huo lilikuwa wapi?
Bunge lilikuwa Dar es Salaam. Bunge lilikuwa Dar es Salaam. Spika wetu alikuwa Msapi, Adam Msapi.
Adam Sapi Mkwawa.
Kwa Mkwawa. Na
Huyu Karimjee alikuwa ni nani?
Karimjee. Karimjee si ndio hall yenyewe tuliokuwa tunakutania kule. Karimjee Hall.
Okay, mimi nilikuwa nadhani ni jina la mtu.
Inawezekana la mtu, lakini hiyo ilikuwa holi tuliokuwa tunafanyia bunge kule Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo Adam ndo akawa spika wa kwanza
Ndiye alikuwa spika wetu, spika wa kwanza bunge la Jamhuri.
Wa Jamhuri.
Katibu wake alikuwa Msekwa, Pius Msekwa.
Pius Msekwa. Okay. Enzi hizo. Na kulikuwa na naibu spika wakati huo ama hakuwepo?
Alikuwepo.
Alikuwa nani?
Huyu mzee alikuwa Mbondei wa hapa Muheza. Mang'enya.
Mang'enya.
Mzee Mang'enya.
Ndio alikuwa naibu spika.
Naibu spika.
Huyu hawa kina Kingunge hawa hawakuwepo hao?
Wakati huo Kingunge bado hajaingia bungeni. Alikuwa ni yeye ndiye alikuwa ni chairman, headmaster wa chuo kikuu Kivukoni College.
Okay. Oh.
Alikuwa ni mwanasiasa mkubwa sana yeye wa Mwalimu Kingunge Ngombale Mwiru.
Ngombale Mwiru.
Alikuwa mwalimu wa siasa Kivukoni College.
Kina Kingunge hao. Na bunge wakati huo lilikuwa na wabunge wangapi?
Wabunge alikuwa ni wengi. Walikuwa ni wengi, maana walikuwa ni kutoka mawilayani huko, Kagera, wapi Mwanza, wapi. Mbeya.
Okay. Sasa na kipi hasa mlichokuwa mnakifanya bungeni katika bunge hili la kwanza enzi hizo?
Bunge la kwanza lilikuwa kwanza ni bajeti. Kufanya bajeti ya maisha
Ya Watanzania sasa.
ya Watanzania. Alafu kujadili mapungufu ambayo yanahitaji kurekebishwa, mambo ya maendeleo ya mashule, maendeleo, mambo ya afya, barabara, miundombinu, mambo mengi sana ya maendeleo. Ilikuwa kusimamia, kupeleka taarifa. Kila mbunge anapeleka taarifa ya mambo katika sehemu yake. Na kanuni hasa za bunge, mbunge huwezi kwenda bungeni mpaka umepitia eneo lako. Umeona zile kero, umesikiliza maoni ya watu, ili nini ukayasemee kule bungeni.
Okay. Na enzi hizo ni kila mbunge alikuwa na gari kama sasa?
Ulikuwa ukichaguliwa unapewa nafasi ya kuchagua gari.
Yeah.
Serikali inalipa, wewe unakatwa kwenye posho yako.
Okay. Kwa hiyo mlikuwa na magari.
Tulikuwa nayo magari.
Yeah. Sawa sawa. Na wakati huo kwa Tanga wewe, kipi ambacho ulichokuwa unakipigania hasa kule bungeni?
Nilichokuwa tunapigania kwanza ni mabadiliko ya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ya kikoloni. Sisi tulisemea sana mambo ya kodi. Kodi ilikuwa watu wanafukuzwa kwa utaratibu. Tukapigania sisi wabunge kwamba sasa madhali tuko huru, sasa kodi lazima itozwe katika utaratibu wa kiheshima. Maana wakati wa koloni ulikuwa watu wanafukuzwa kama mbwa. Na serikali kweli ikafanya hivyo. Ikaondoa kodi ile ya kufukuzana na nini, mpango kapangwa wa utaratibu wa kodi kulipwa. Na pia mambo ya utoroshaji wa mali za Tanzania. Vilikuwa matajiri wana ndege zao, viwanja binafsi. Anasomba mali huko, huyo enda zake, serikali haina habari. Bunge letu likasimama kufunga viwanja, kiwanja kiwe kimoja ili serikali iweze kupata fedha kufuatana na ndege zinazoteremka. Na mambo mengi tu yaliyokuwa yanajadiliwa, mambo ya barabara na nini, lakini kwa sababu wakati huo uchumi wetu ni mdogo, ilikuwa yanakwenda kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Sasa na wakati huo mlikuwa mnatumia katiba ipi?
Wakati huo ulikuwa hatuna katiba.
Hamna katiba.
Na ukiangalia Mpaka sasa hivi hatuna katiba ya watu. Tunatia viraka zile zile sheria, katiba ya kikoloni zinawekwa viraka tu katika utekelezaji.
Hii katiba ya 77 yenyewe ilikuwaje?
Katiba
Mimi nilikuwa nadhani kwamba mlikaa sasa mkachambua, mkaona yanayohitajika mkaeka ya kwenu mpya, ama na yenyewe mlirithi kutoka kwa mkoloni?
Ndio, si ndio hiyo nakwambia, ilikuwa ni kutia viraka namna ya kuondoa yale ambayo yalikuwa ya kikoloni yanaumiza, kuwekwa yale ambayo sasa yanakwenda sambamba na utawala wetu. Ndio hiyo katiba hiyo tulionayo mpaka leo.
Mpaka leo. Okay. Sawa. Na ubunge wakati huo ilikuwa ni kwa vipindi gani alafu unafanyika tena uchaguzi?
Ni miaka 5.
Kwa hiyo kumbe kama sasa hivi tu.
Isipokuwa sasa ubunge wakati huo ulikuwa ni uongozi.
Ndio.
Sio ajira kama ilivyo sasa. Ilikuwa ni uongozi.
Kivipi?
Na hiyo nisogee nyuma kidogo. Hiyo alikuja tueleza Mwalimu wakati anafunga bunge letu.
Ndio.
Mwalimu Nyerere. Wakati anafunga bunge mwaka 70 akasema, nashukuru wabunge mmefanya kazi nzuri kuishauri serikali, nashukuru sana. Na leo tunalifunga bunge. Rudini mkagombee. Atakayepata atarudi. Atakayekosa ashirikiane na wananchi kwa kuijenga nchi yetu.
Ndio.
Ubunge ni uongozi, sio ajira. Unasikia?
Ndio.
Mwalimu anafunga bunge. Ubunge ni uongozi, sio ajira.
Sio ajira.
Maana yake nini? Hatukuwa na kiinua mgongo sisi.
Ah? Oh.
Siku ile avunjwa bunge, utapewa posho yako ile ile, nauli yako kama kawaida, basi urudi ukagombee. Ukipata utarudi bungeni, ukikosa ujumuike na watu kujenga nchi.
Utarudi.
Hakuna kiinua mgongo. Sasa ubunge ni ajira.
Kwa sasa eh?
Tena ajira kubwa, na inasababisha tunawakosa viongozi wazuri katika wizara. Maana mtu anagombea ubunge, sio kwamba anataka ubunge, ni fedha. Maana wabunge wanalipwa kuliko madaktari. Mbunge analipwa kuliko mwalimu. Sasa kwa nini mwalimu mwenye uwezo wake mkubwa wa elimu, kwa nini asiende bungeni?
Naenda. Watu wanaacha taaluma zao wanakimbilia ubunge.
Ndio.
Sasa hebu tuibie siri kidogo. Wakati huo posho ilikuwa shilingi ngapi kila kikao?
Sitting allowance ilikuwa shilingi 500.
500. Ambao kwa sasa yani ukifananisha fananisha kama shilingi ngapi hivi?
Kwa sasa sijui wabunge wanapata sijui 100,000, sijui 200,000 kwa siku.
Kwa hiyo ilikuwa na vikao vilikuwa vinaitishwa mara ngapi kwa mwaka?
Inategemea wakati bunge lilikuwa la vikao vya kawaida, alafu kuna vikao vya dharura. Spika anaweza kaliita bunge kwa kubaliana na rais kama kuna dharura. Lakini zaidi kulikuwa kuna vipindi kila baada ya miezi, nadhani sikumbuki, nimesahau, labda baada ya miezi 4 bunge linaitwa.
Inaitwa. Sasa na mawaziri walikuwa wanatokana miongoni mwa wabunge ama walikuwa wanatoka nje?
Hapana. Mawaziri walikuwa wanatokana na wabunge, na wabunge wanaweza kupata uwaziri kutokana na uteuzi wa rais. Maana rais mwenyewe ana watu wa kuwateua kuwa wabunge wa kuteuliwa.
Ndio.
Kwa sababu anaweza akaona wabunge ana kazi anataka ifanywe, lakini wabunge hawana uwezo. Anateua mtu yoyote, anampa ubunge wa kumteua, alafu anamfanya waziri.
Okay. Zile nafasi alizokuwa nazo Mheshimiwa Rais. Okay. Kwa hiyo kumbe hizi zilikuwepo tangu enzi za Mwalimu.
Tangu enzi za Mwalimu.
Sawa sawa. Na wakati huo kuna watu maarufu kama Rashidi Mfaume Kawawa. Yeye alikuwa wapi wakati huo?
Rashid Mfaume Kawawa alikuwa waziri mkuu.
Alikuwa waziri mkuu.
Aliwahi kuwa waziri mkuu yeye.
Na Rashidi alitokea wapi?
Rashid Kawawa.
Yaani kwamba harakati zake wakati huo
Harakati zake si nimekwambia kwamba yeye alikuwa ni mwanzilishi wa East African Labour Federation. Yaani katika vyama vya wafanyakazi, yule alikuwa ni kiongozi wa chama cha wafanyakazi wa tawi la Afrika Mashariki.
Ndio.
Wa hii East African Labour College. Alikuwa yeye ndiye rais wa vyama vya wafanyakazi katika Afrika Mashariki.
Wakati huo.
Rashid Mfaume Kawawa.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, muda unatukimbia kweli kweli, lakini leo tuko naye Mzee Hassan Juma Omar Sanga. Yeye ni mzaliwa wa kule wilaya Mkinga, lakini wakati huo enzi hizo ilikuwa ni wilaya ya Tanga. Alizaliwa mwaka 1926 mwezi Disemba.
26.
Nakwambia mwaka huu panapo majaliwa, ukifika mwezi Disemba basi atakuwa anafikisha miaka 98. Lakini amewahi kuwa mbunge wa kwanza kabisa wa Tanga, lakini amepita katika vyama hivi vya ushirika vingi na vingi, akiwa yeye ndio muasisi mwanzilishi, na mpaka leo hii yuko hapa, tunaongea naye mengi, anatujuza wakati huo na jinsi gani ambavyo watu walivyokuwa wanaishi kipindi hicho, lakini hivi sasa pia watu wanaendelea kuishi. Mara baada ya ulikuja uchaguzi, ulivyokuja uchaguzi ulirudi bungeni.
Sikurudi uchaguzi wa pili.
Kwa nini hukugombea ama?
Niligombea lakini nilishindwa kura na Bwana Steven Mhando.
Steven Mhando. Huyo alikuwa ni nani naye?
Yeye alikuwa ni msomi mzuri, lakini yeye alikuwa Ulaya.
Alikuwa wilaya.
Sasa Mwalimu alimtaka aje Tanzania kwa ajili ya kuja kupata wataalamu, kwa sababu wasomi walikuwa ni kidogo. Akamleta, akamrudisha hapa, akampa kwanza, kabla alikuja katikati ya ubunge, akampa
Ubunge wa kuteuliwa ama?
ubunge wa kuteuliwa. Baadaye sasa bunge lilipokuwa limekwisha, akampa nafasi ya kugombea, na kwa sababu yeye elimu yake ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko yangu, watu wakawa na matumaini ya kwamba yeye angefanya vizuri kuliko mimi.
Ndio.
Basi mimi nikakosa kura, akapata yeye.
Okay.
Lakini kwa bahati mbaya alikuwa mlevi sana,
Okay.
hakufanya lolote kuliko vile nilivyofanya mimi.
Ulivyofanya wewe. Watu walikumbuka.
Sana sana, ndio nafasi ndio toka mimi.
Okay. Na mara baada ya kutoka sasa mwaka 1970 ukaelekea wapi?
Nilirudi tena kwenye vyama vya ushirika, lakini sikurudi nafasi ya umeneja. Nilirudi nafasi ya kwenye viwanda. Nikawa bwana fedha wa kiwanda cha Moshi Trading kilichonunuliwa na Cooperative Korogwe. Basi nikaa pale, tulikuwa tunasaga pamba, marobota mengi sana tulikuwa tunatoa pale. Wakati huo kilimo cha pamba kimelimwa na matajiri, pamba nyingi sana. Basi ndio nilipofanyia pale. Sasa pale ndio nikateuliwa tena kuwa sekretari wa chama cha wazazi, ambayo ilikuwa wakati inaitwa TAPA, Tanganyika African Parents Association. Nikawa sekretari, nikafanya usekretari ule mpaka nilipoonekana na uwezo mzuri, ndio nikapelekwa tena kwenye kiwanda cha kuwa manager wa kiwanda wa cooperative ya viwanda, Tanganyika Industrial Cooperative Union. Hiyo ndio iliyonipeleka Ujerumani sasa kwenda kuangalia utaratibu wa viwanda kule.
Okay. Kumbe ulienda German.
Ndio nimekwenda Ujerumani mimi.
Sawa sawa. Na tunasikia bwana, huu mji wa Tanga ulipangwa toka enzi za ukoloni, alafu tunaambiwa kwamba Wajerumani ndo alifanya hii kazi. Kwanza ile miji yao ni kweli na yenyewe imepangika vizuri sana.
Huko Ujerumani.
Eh.
Miji yao imepangika vizuri, miji ya kizungu.
Mm.
Miji ya kizungu kwa sababu wao ni wataalamu wa mambo mengi, isipokuwa kule kule Ujerumani na kuna vijiji ndani kabisa huko.
Mm. Mm.
Kuna Wajerumani wengine mpaka leo hawamjui Mwafrika.
Mm.
Wanajua kusoma magazeti na nini, lakini physically hawamjui.
Eh. Hawajawahi kumuona yani.
Na sisi tulipelekwa tukapelekwa vijijini ndani huko, tukadhani labda kuna nini, kumbe wamepanga ili wale wakule wakamjue Mwafrika.
Eh. Wakamuona Mwafrika. Eh.
Sasa tulipofika kule, holi kubwa sana, Wajerumani wengi kwelikweli wa vijijini huko.
Wamejazana.
Sasa tukaona watu wanatutazama na nini, tumepangiwa mesi, kila meza imewekwa
Eh. Mwafrika.
Mwafrika mmoja.
Eh.
Wajerumani sasa wanakuja, wanakuamkia kukutazama, wakikupa mkono wanajaribu kusugua.
Eh. Eh. Kusugua ngozi waone vipi? Hawa ni kumbe kuna binadamu kama hawa. Eh.
Kwa hiyo nilikuwa Ujerumani nilifika bwana.
Na ilikuwa ni unyanyapaa ama ndo walikuwa wanajifunza?
Walikuwa watu wanajifunza,
Eh.
hawajui Mwafrika ni nani.
Eh.
Wanatusikia kusoma kwa vitabu.
Kwamba Mwafrika ni nyani, alianza kuwa nyani. Eh.
Kama hivi sisi pengine kuna Waafrika wengine hawajamuona mzungu vijijini, basi ndio kama hivyo hivyo.
Eh. Eh, kabisa. Mm. Okay. Mm. Na lengo la kwenda Ujerumani ilikuwa ni nini hasa?
Lengo ni kwenda kuangalia namna ya biashara za viwanda,
Mm.
za viwanda. Utakuta kwamba kule Ujerumani tumejifunza kwamba viwanda vyetu hivi vya Tanzania
Ndio.
vinakosa soko. Kwa sababu gani?
Mm.
Hawagawi kazi. Viwanda vya ushirika vimepangiwa kazi kule.
Mm.
Wewe ni seremala, tengeneza meza tu, usitengeneze kitu kingine chochote.
Ndio. Chochote.
Mwenzako naye pale tengeneza kabati tu, mwingine ambiwa tengeneza, yani vile zile kazi zimegawanywa.
Ndio. Zimegawanywa.
Sasa kila kiwanda kinafanya kazi.
Eh.
Ukienda hapa nataka meza, ambiwa naenda pale.
Ndio.
Nataka kabati, ambiwa naenda pale. Unasikia bwana?
Ndio.
Lakini sasa huku kwetu hamna hiyo.
Mm.
Fundi mmoja anatengeneza vitu vyote mpaka vibubu vya kuwekea pesa.
Vitu vyote. Eh.
Ndio maana unaona viwanda vyetu vya ushirika hapa vyote vimejaa madeni, vinadaiwa kazi. Mara
Eh, sawa sawa. Kwamba mtu mmoja anafanya kila kitu.
sasa kule Ujerumani hawafanyi hivi.
Mm. Na hili ni tatizo. Kwamba kwa sababu tunaona ukitaka kubobea basi bobea kwenye kitu kimoja, unakuwa mzuri zaidi kuliko kugusagusa kila mahala.
Sasa petu fundi seremala anatengeneza vitu vyote mpaka kibubu cha kuwekea hela.
Mm.
Mwingine hana kazi. Sasa mtu mwenye bahati anaweza kukusanya kazi za watu, kashindwa kuzitimiza kwa wakati.
Mm.
Ndio hali halisi tuliyokwenda somea kule. Lakini wenyewe huku wamezoea.
Mm.
Na mpango huu zaidi unataka kujengwa na serikali, kufundishwa hao. Serikali katika kutoa leseni za kutengeneza lazima idhibiti.
Mm.
Wewe bwana tengeneza kitu fulani tu ili yule mwingine naye apate kazi.
Mm.
Wewe tengeneza hii kitu, wewe tengeneza hii kitu. Utakuta viwanda vyote vitafanya kazi.
Vinafanya kazi kwa sababu watu watakuwa wanaishi kwa kutegemeana, huyu aso hili ana lile.
Ndio.
Eh.
Hiyo ndio hali halisi tuliyokuwa tumekwenda kujifunza kule.
Sawa, mmekwenda kujifunza, mlikaa muda gani kule?
Mimi nilikaa muda kule karibuni miaka miwili.
Miaka 2.
Natembea sana kule Hamburg, Dortmund, Dusseldorf, moto tumepita Frankfurt.
Mm. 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 Okay. Sasa nyi mlipelekwa kule kwenda kusoma.
Yale mazingira na jinsi gani wao wanavyofanya kazi kwenye viwanda vyao.
Sawa sawa.
Mlivyoirudisha huku Tanzania mlishindwa wapi?
Tulirudisha sasa. Tumeshindwa kwa sababu gani?
Mm.
Huwezi kumzuia mtu, ila kama hiyo inatakiwa iwe ndani ya serikali, iwe ni amri ya utaratibu wa serikali.
Mm.
Wewe utengeneza nini? Meza. Meza. Serikali ipange kazi. Maana hawa huku wameachiwa tu.
Mm.
Watu hawalipi kodi, hawalipi nini, wanatengeneza vitu tu barabarani huku.
Mm.
Lakini kule lazima uwe umeandikishwa ndipo ufanye kazi.
Mm.
Ukifanya kazi unapewa kazi maalum. Haya bwana ufundi, unataka kutengeneza kitu gani?
Mm.
Nataka kutengeneza meza.
Mm.
Meza tu basi. Usitengeneze kitu kingine.
Mm.
Sasa viwanda vyote vinafanya kazi.
Inafanya kazi.
Lakini kwetu sisi fundi mmoja anachukua mambo yote.
Mm.
Nategemea sasa bahati.
Mfumo wa elimu ulikuwa unawafanya wajiajiri ama mfumo wa elimu ukoje hasa Wajerumani wa elimu?
Mfumo wa elimu si ule ule wa mashule. Wana mashule yao ya kusoma kuanzia chekechea nao kama hivi sisi.
Mm.
Mfumo wa elimu ni mmoja tu.
Mm.
Lakini nategemea sasa, je, mna kwenda vipi
Mm.
na ubora wa walimu? Maana elimu inataka ubora wa walimu.
Wa walimu, naam.
Sasa leo ukiangalia ubora wa walimu wetu si mkubwa.
Mm.
Walimu wanaofundisha hawana elimu ya kutosha.
Mm.
Utamfundishaje mwanafunzi mpaka form 4 lakini hajui kuandika barua?
Mm. Ni shida. Eh. Mm? Utamfundishaje mwanafunzi ile hali wewe hujui?
Hujui.
Eh.
Walimu wenyewe pia watu wa division 0 ndio wanaopewa kazi ya ualimu.
Mm.
Kazi ya ualimu imeonekana ndio kazi ya kufanywa na watu ambao hawana elimu.
Eh. Mm. Kuna mtu mmoja hapa anauliza, nilitaka mzee Hassan hapo aniambie, je, Chano Mdanzi anamfahamu vipi enzi za zamani yake?
Chano Mdanzi alikuwa ndio mwenyekiti wa chama cha wa tano, kuanzia tano.
Mm.
Alikuwa ni Chano Hamisi Mdanzi.
Eh. Alikuwa mwenyekiti?
Alikuwa mwenyekiti wa mkoa.
Eh. Okay.
Mwenyekiti wa mkoa wa chama cha tano.
Eh. Cha tano.
Kwa Pongwe.
Ah, kwa Upongwe.
Kwa Pongwe.
Sawa sawa. Naona huyu ni kijana wa zamani bila shaka. Anaitwa Hatib Jalala Mbweni. Yeye ameuliza hivyo. Anasema asante sana mzee Hassan, kiukweli leo umenikumbusha mambo ya kale. Hakika nimejua kwa nini viwanda vilikufa, maana tulibaki tukiwa tunalalamika tu. Lakini huyu hapa anasema Hamisi Ramadhani Nkupe wa Mlalomoa Kangagai anasema kaka Khatibu ya leo kale, anasema nampongeza sana huyo baba, amekula chumvi nyingi, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu. Amin. Lakini huyu hapa anasema kwa kweli huyo mzee Sanga kagusa sehemu ya hospitali zetu. Anasema Mweri majengo ni mazuri sana lakini matibabu ni tatizo. Inapofika unaumwa gharama ni nyingi, ikifika mapokezi vyumba vingi, kumuona daktari gharama kubwa. Anasema matibabu hafifu, yeye amesema hivyo. Lakini huyu hapa anasema nampongeza sana mzee huyo, kiukweli ametutoa tongotongo sisi vijana wa sasa. Lakini swala la mfumo wa elimu anadhani ndilo ambalo linaidondosha nchi yetu, ama ni kwamba wanafunzi hawataki kusoma.
Wanafunzi wanataka kusoma kama ukiona kwamba elimu inasaidia, lakini kama wanaona kwamba elimu haisaidii, waliosoma hawafanyi chochote, wale wengine wanakata tamaa pia.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Wale waliosoma wawe mfano.
Ndio.
Sasa wewe umesoma lakini hutaki kufanya kutumia elimu yako kwa kisomo. Sasa mwingine ambaye hajasoma ataona vipi?
Hawezi kuona. Hawezi kuona.
Wanataka wale ambao wanataka waliosoma waonyeshe mifano.
Mm.
Wewe umesoma chuo kikuu umemaliza, naenda kuonyesha elimu yako ya chuo kikuu nyumbani kwenu, umesomea kilimo, naenda ukarutubishe shamba la baba yako na mama yako walilonalo lililokusomesha wewe, ili ulime kisasa, uonyeshe kilimo cha kisasa.
Mm. Ah. Ah. Mm. Ndio. Mm.
Ndio elimu.
Sawa sawa.
Sasa kama je, umesoma, umepata elimu, umesomea, lakini hutaki kwenda kulima, wataka wangoja mkopo kwa nani?
Mm.
Kwa dhamana gani?
Ndio. Sawa sawa. Na Mzee Sanga, ulivyotoka sasa Ujerumani ukarudi Tanzania, ukafanya nini na mpaka leo uko wapi? Tumalizie hapo.
Niliporudi Tanzania niliendelea na shughuli za kisiasa.
Mm.
Niliendelea na shughuli za kisiasa, nikawa mwanachama mwanzilishi wa mambo ya upinzani, lakini upinzani ule uliokubaliwa na Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Upinzani ulianzishwa mwaka 1992.
Ndio.
Mkutano wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi uliofanywa Diamond Jubilee Hall.
Mm.
Unasikia bwana? Kujadili ripoti ya Jaji Nyalali aliyeteuliwa na Mwalimu Nyerere kuwauliza Watanzania, mnataka vyama vingi au hamtaki?
Mm. Mm. Ndio.
Ili wananchi watoe mawazo yao. Bahati nzuri Jaji Nyalali alitengeneza taarifa nzuri. Alitembea Tanzania nzima, bara na visiwani, mpaka alipomaliza kuwahoji Watanzania.
Tanzania nzima, Mm. Kusanya maoni ya Watanzania.
Ndio, mpaka alipomaliza akatengeneza taarifa yake.
Mm.
Lakini kabla taarifa yake kupeleka, Mwalimu akawa amejiuzulu.
Mm.
Mwalimu kajiuzulu
Alijiuzulu nafasi gani?
Ya urais Mwalimu Nyerere.
Ya urais. Ah.
Ikawa lazima rais wetu akawa ni nani? Ni Mwinyi.
Mwinyi. Mm.
Unasikia bwana? Kwa hiyo Bwana Nyalali akapeleka taarifa kwa Rais Mwinyi kumkabidhi taarifa yake aliyotembelea Watanzania kuwauliza, je, mwataka vyama au hamtaki?
Mm. Eh. Mm.
Rais Mwinyi akaitisha mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kujadili taarifa ya Nyalali.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa mjumbe, sio kwamba nimesoma au nini.
Ndio.
Mwenyewe nilikuwa mjumbe wa mkutano ule.
Ndio.
Diamond Jubilee Hall tarehe 18 Februari 1992.
Mm.
Rais Mwinyi akatujulisha kwamba nimewaita
Mm.
wanachama leo, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kujadili ripoti ya Jaji Nyalali aliyowauliza Watanzania, mwataka vyama au hamtaki?
Mm. Ndio. Mm.
Ripoti hii hapa.
Aha.
Ripoti ikasomwa somwa mpaka inamalizia taarifa. Ripoti inasema 80% ya watu waliohojiwa hawataki vyama, wanataka chama chao kimoja tu cha CCM.
Mm. Mm. Cha CCM.
20% wanataka vyama vingi.
Mm. Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Basi mkutano wetu wote tukakubaliana vyama vitakiwi, kwa sababu 80% ni percent kubwa.
Mm. Kabisa.
Mwinyi akatuambia, Rais Mwinyi akasema sasa tumuite rais mstaafu ili na yeye aje atoe maoni, atupe maoni yake.
Mm. Ndio.
Kwa sababu gani? Hii tume kaiteua yeye.
Mm.
Mkutano kaahirishwa mpaka saa 10. Saa 10 ilipofika, mwalimu akaingia ukumbini.
Mm.
Mwalimu alipoingia ukumbini, mkutano, mwalimu akajulishwa na Rais Mwinyi.
Mm. Mm.
Rais mstaafu, tumekuita leo, tumejadili ripoti ya Jaji Nyalali uliyemteua ili awaulize Watanzania wanataka vyama au hawataki.
Mm.
Ripoti leo tumeisoma sisi tayari, lakini ripoti imemalizia kwamba 80% ya Watanzania hawataki vyama, 20% wanataka vyama vingi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi katika mkutano wetu sisi wote tumekubaliana vyama vingi havitakiwi.
Mm.
Kwa hiyo tumekuita rais mstaafu kutaka maoni yako.
Mm.
Mwalimu akasema hata yeye anakubaliana na wengi, vyama tuvitaki, lakini naomba Hawa watu 20 tuwapeni haki, vyama viwepo.
Mm. Vyama
Vyama viwepo, vyama vingi.
Vyama vingi.
Kufuatana na mazingira ya ulimwengu huko mbele, vyama vingi vinaweza kutuletea tabu. Nchi yetu inaweza kukosa amani kwa sababu hawa watu 20 hao watafanya mikutano majumbani, maporini na kuzungumza ukweli na urongo. Urongo na nguvu kuliko ukweli. Tutapigana hapa bila sababu. Lakini tuwapeni haki hawa wajieleze hadharani, kwa sababu 80% imekataa, hawashindi hata mwaka mmoja hao. Chaguzi zote 80% itashika nafasi.
Naomba kwa leo tuishie hapo. Mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Tunakomea hapa kwenye mkutano ambao ulifanyika tarehe ngapi Februari?
Februari, tarehe 18 Februari.
Tarehe 18 mwezi Februari mwaka 1992 chini ya aliyekuwa rais wa awamu ya pili hayati marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Sawa sawa.
Wakamwita hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye mkutano huo. Upepo ukabadilika. Tutamwita tena Mzee Hassan Juma Omar Sanga atuambie kuanzia hapa mpaka leo hii kipi, maana ametugusia tu kwamba akaenda kwenye mfumo akaenda vyama vya upinzani. Chama gani alienda? Alienda kufanya nini? Aliondoka Chama cha Mapinduzi ama alienda wapi? Tutakuja kujua. Nikushukuru sana kwa leo. Asante sana kwa kuja. Nikuombe wakati mwingine tena tuje kuendelea hapa. Hivi sasa msikilizaji wa 94.5, nikwambie tu kwamba tulikuwa na mbunge wa kwanza wa Tanga mwaka 1965 hadi mwaka 1970, Mzee Hassan Juma Omar Sanga, ambaye tumeongea naye mambo mengi sana, lakini muda hauturuhusu, ni muda wa adhana. Tukutane wakati mwingine, na nitumie fursa hii kukuaga. Tukutane Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Mseto ndani ya 94.5 Radio Nuur FM. Shukrani za dhati kwa mgeni wangu ambaye amekubali kuja kuongea nasi. Nimeona jumbe ni nyingi kwelikweli, mkiwa mnampongeza na kumuuliza maswali. Basi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya na uzima, lakini aendelee kumtunza mzee wetu huyu ili tuendelee kupata madini mengi kabisa aliyokuwa nayo. Mimi ni Khatib Salim Omar Matogwa, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Muda si mrefu kutoka hivi sasa ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Endelea kuwa nasi 94.5 Radio Nuur FM, Tanga, Tanzania.